Wewe tuambie unafanya biashara gani, unauza nini? Habari za kuanza kuponda kwanza biashara za wengine, halafu baadaye ndio uanze kutuletea habari au utupe maelezo ya biashara yako, ni ushamba na uliopitwa na wakati. Kwa hiyo tupe biashara yako tujue tunakuja kununua au la. Sasa hapa nimekuletea jengo zuri la kisasa. Hili jengo ni la nje, jengo la nje. Unajua kuna baadhi ya majengo pamoja na kwamba ni majengo ya kisasa na kila kitu ndani, kuna watu bado watahitaji kuwa na vitu vingine vya nje. Sasa hili hapa ni jengo la nje au unaweza kusema ni jiko la nje. Na hili jiko lina eneo la jiko, lina store na pamoja na choo cha public. Hichi choo cha public sasa ndio kile choo cha wageni. Sasa wale wageni ambao watakao kuwa wanakuja hapa wameshiba, wamefanyaje, choo chao ni hicho huko, ili wasije wakaleta jamu huko kwingine. Idadi ya tofali ni tofali 800 za blocks, lakini pia upande wa bati ni bati 16 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 40 peke yake. Kajengo ni kazuri sana, lakini pamoja na kwamba ni chumba ni jiko pia, kama unajitafuta unaweza ukaijenga pia ikawa nyumba yako ya kupoa humo, kwa sababu hili jiko unaweza ukalifanya sebule na store ukaifanya kuwa chumba ukaishi humo ndani, kwa sababu hiyo store kitanda cha 6 kwa 6 kinaenea vizuri tu, sawa, na choo cha public kikabakia vile vile. Kwa nini hili ni jiko? Kwa sababu ya mpangilio wake, lakini pia maelezo yaliyotoka kwa mteja wetu yalihitaji jiko la nje, ndio maana unaiona iko katika staili hii hapa. Kuna kitu ambacho kimewekwa hapa, nataka nikielezee hapa namna ambavyo tumeua mawasiliano kati ya jiko lenyewe na choo cha public. Isije ikatokea mtu yuko chooni anaachia vitu vyake na watu wa jikoni huku wanamsikilizia kidogo, hii inaweza ikapoteza hata ladha ya chakula. Unajua tena eh? Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hapo kuna ukuta unaotenganisha upande wa chooni na upande wa jikoni. Ukuta huu upo hapo, unauona upande wa kushoto kabisa, mwisho kabisa, ukuta wetu wa mwisho ambao una mlango wa kuelekea chooni. Huo ukuta umerefushwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba mtu aliyeko chooni hawaoni wa jikoni, wa jikoni hawamuoni mtu anayeenda chooni. Nafikiri hapa kwenye picha napo inaendelea kujionyesha vizuri na inaonekana vizuri sana. Nikukumbushe tu wewe ambao unapatikana maeneo ya Mpanda na unatafuta tofali za block imara sana ambazo zitakufaa kwenye shughuli zako za ujenzi, basi hacha na usisite kututafuta sisi, sawa? Usisite kututafuta kwa sababu zipo tofali ambazo ni maalum kwa ajili yako. Tumeshazikagua na kuthibitisha ubora wake maradufu sana. Kwa hiyo wewe shughuli zako za ujenzi zitafaa sana kama utatumia product hizo hapo. Lakini pia kuna upande wa bati na mbao za kenchi zote zinapatikana kwetu. Kwa namba ya simu ni hiyo hapo, tutafute and then tutahakikisha unapata kitu kilicho bora kulingana na matumizi ambayo unataka kwenda kuyatumia. Lakini pia kupitia namba hiyo hiyo ya simu, tuma message WhatsApp kwenye namba hiyo, andika neno niunge kama na wewe pia ni miongoni mwa wale watu ambao unatamani kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka ramani tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya wajanja walishawahi of course na wanaitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kupitia WhatsApp zao. Yaani inakuwa hivi, sisi tukiweka ramani kwenye mitandao mingine ya kijamii, wewe unaiona kupitia WhatsApp yako kiurahisi sana, sio lazima uone kwenye mitandao mingine. Kwa hiyo cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp, andika neno niunge kupitia namba hiyo ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako 0758 260 690. Namba hiyo inaonekana vizuri sana. Ukishatuma message hiyo hapo, kinachofuata hapo ni kukupatia linki, na kupitia linki hiyo utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu na utakuwa ukitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sawa, nikusihi tu usisahau kutufollow mitandao mingine ya kijamii yoyote ile ambayo unapatikana, basi sisi tupo huko. Andika tu Makazi Mpanda utatupata, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana.